There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Trust that lady at your own risk. Trust the lady at your own risk. Mimi nashangaa. Mnake I knew this. Mimi niliona kitu kama hiyo ikifanyika kwa umbali. And by the way I told you people. Lakini watu wengine wakaniambia sasa wewe waomba tu mabaya peke yake yafanyike. Uwezi ukaomba tu huyo mama hawe amegeuka. Mimi niliwaambia, yani it will be so hard kwa gaidi kama huyu kugeuka. Si kitu rahisi. It needs more effort and more energy for a gaidi kama huyu kugeuka. Manake hata kama katika maelezo yake amesema yeye alikuwa anatumwa na bwanake kukusanya sperms, kufanya nini, na amejaribu ku come up with some things ambazo hatukujua, lakini how will you trust this lady? Mimi nilikuwa na some many questions ya kumuuliza huyu mwanamke, na kuna mambo kadha ambayo yalifanya mimi nikaanza kuona this lady is not true. Hata kama amekuja akilia, amekuja akifanya nini, amekuja hapa na pale, lakini bado manake it is just ni juzi tu, siku hazijaisha nyingi, wakati amefumaniwa akiwa na wanaume hao wawili, na hapo ndipo ameconfirm alipokuwa anakaa na hao wanaume wawili alikuwa na correct the sperms. So which means the business ya sperms bado haikuisha enzi zile, bado iliendelea, iliendelea. Na kama iliendelea until now, wakati bwanake alikuwa amechukua Senior Dave Ram teni, huyu mwanamke ni mkora. Huyu mwanamke ametumika ili kuja kumset up Senior Dave. Mimi niliona hivyo na mapema. Manake kama huyu mwanamke alikuwa ni mkweli, unajua kuna mimi niliwaambia kama unaweza ukakumbuka vizuri, I told you hapa mambo ni mawili. It's either mwanamke alikuwa amefumaniwa kwa sababu ile siri ya kukaa na wanaume wawili ilijulikana na OCS. Sasa akawa amepata hana pa kuenda. OCS atamuuliza kwa nini ulikuwa na wanawake wawili, wanaume wawili, unanicheza? Then hiwe kwake ni vigumu kuendelea kuishi na OCS. Ndio hawe ametoroka kuja kwa Senior Dave kusema ukweli na aone kama ataweza pata msaada. Manake atakuwa amedhulumiwa vitu zake zote. That is how I said. Lakini if huyu mwanamke alikuwa alipopatikana na wanaume wawili, alikuwa anafanya biashara ya OCS, alikuwa anamsaidia OCS kuendeleza kazi zake. Then hata OCS akipata that video aonyeshwe kuwa bibi yake alikuwa na wanaume wawili, OCS hawezi akakasirika. OCS will be happy, manake anajua ameshapata sperms, na hicho ndicho kitu chenye alikuwa anakifanya. And if OCS atafurahi kwa sababu ni kazi yake ilikuwa inaendelea kufanyika, then huyu mwanamke kukuja kwa studio ya Senior Dave, it is a plain setup. Hayo mimi niliyaona na mapema, and I told you njia ni mbili. It's either this lady anatafuta kujiokoa ama ni mkora. Na sasa ukweli ni kuwa the lady ni mkora, the lady ni jambazi, the lady is having a deal with the OCS ili waweze kumweka Senior Dave chini. Hey. We Senior Dave, you need to be extra careful. You need to be extra careful. Minus that, kama sivyo, Senior Dave, hali ni ngumu bado, hali ni ngumu. Kumbuka huyu adui na yule adui mwenye ameonekana sasa kuwa adui mkubwa ni OCS. Despite haya mambo yote ambayo yamefanyika, yamezungumzwa hapa, kiukweli huyu mwanamke ikiwa Isaraya, haya mambo yote amefanya kukuki, amefanya kujipendekeza, then my people, we have a long way to go. And Senior Dave must be extra careful. Minus that, mambo mingi itafanyika hapa, ndio mwanza kulaumu, oh, mimi sijui kuliendaje, oh, sijui tutalete nani atusaidie, oh, sijui kuliendaje, kulifika wapi, vilifanyika vipi. But hali itakuwa ni hiyo, hali itakuwa imekataa already. But huyu mwanamke, kile kitu ambacho mimi naweza nikasema, shika yeye, fungia yeye, manake yeye ni mali ya OCS. Hapo itakuwa ni njia nzuri ya kuanza kumfikia OCS. Manake kama OCS hajafikiwa, kesi hii bado haijaisha, bado ni mbichi. Kama OCS hajashikwa, hajafungwa, Senior Dave uko hatarini. Hata unapotoka nje na kutembea njiani kuelekea nyumbani kwako, kutoka nyumbani kwako, huko hatarini. Anytime you never know OCS atajitega wapi ama atatega watu wake wapi ili waweze kukuarrest. Na yule mtu penye anakaa ni mnyama, ni mtu mwenye nyinyi mnapokaa na Officer Dennis, mkiangalia sheria, mkiangalia that you are looking for an evidence ya kumuarrest, yeye atakuarrest in any way. So my people, hapa keenness inafaa ya hali ya juu. And by the way, Senior Dave anafaa kuwa na bodyguard, anafaa kuwa na mtu mwenye anakaa na yeye throughout, especially mtu kama DCI Fred. Manake OCS mwenyewe anaogopa DCI Fred, anamuogopa, anamuogopa kama ukoma, anamuogopa na hata taka kumsogelea karibu. So Senior Dave ili aweze kuwa secure, ili tujue mahali yuko ako secured. Lakini kama ni hivi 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 pole pole hivi, hey, mitego ya OCS ni mikubwa, na ile njia yenye OCS anafikiria it's a very mad way. So my people, without wasting much time, let's continue praying for Senior Dave. Manake I believe utakuwa umeona bado mission ni mbichi, mission ni mbichi bado. Mimi kitambo nakumbuka nikiwaambia saa zile Senior Dave wametoka Mombasa na babake Senior Dave, I told you this mission will be declared kuwa imeisha wakati some people watakufa, and that is the reality and that remains there. Haita happen in any way. Si lazima ashikwe achukuliwe polisi achukuliwe wapi nini nini nini. Somebody may even be shot anywhere, apotee, ndio tuseme kesi imeanza sasa kuisha. Tukiona OCS amekuwa eliminated, Bravo is next, Charles is there. That is when tutasema we have cleaned the streets. Lakini kama bado iko hii magugu, hey, kwanza hili gugu ambalo linaitwa OCS hili ni gugu lile ambalo limesinya, ni gugu mbaya hili. Wacha Mungu asaidie hili gugu liweze kuondoka, manake kama hili gugu halijaondoka, there is no peace. There is no peace at all. Na huyu mwanamke huyu bibi ya OCS, si ndio ufungie hiyo mtu. Manake hiyo mtu mimi niliona tangu mapema ni mkora.
Kwanza kitu ingine, hawezi akatuambia it have been looking for you Senior Dave. Ulitoka jela lini? And then huu wakati ambao unasema umetafuta Senior Dave, ulikuwa unamtafuta wakati gani na ulimtafuta wapi? Na amesema vizuri, aliona mtu akitoka hapa kwa ploti ya Senior Dave, akajua kwa kina Senior Dave. Ndio manake amekuja bila kuonyeshwa njia na bila kupotea. Haya, kitambo hiyo yote alitoka kwa jela, akakaa kwake mpaka akamsaidia OCS kufanya hiyo kazi yake. Mpaka Senior Dave alipokuja kushikwa, bado huyu mwanamke alikuwa, si eti alikuwa jela, alikuwa nje, alikuwa anafanya hiyo kazi yake. Hakujua it's the time ambaye anafaa kutafuta Senior Dave. Kama si mrongo, huyu ni adui, tena adui mkubwa, na tunamkemea ashindwe kwa jina la